Sao unanirudisha mahaba, niko tabani, njoo nipoze moyoni. X.
Kwa hiyo mtu ambao atataka kuingia kwenye mahusiano yangu lazima yeye mwenyewe pia ajue kama anadili na mtu aina gani. Lakini kikubwa zaidi ni wewe mwenyewe kuweza kujitambua. Mtu anayemzuia mpenzi wake kwenda gym kwa sababu ya changamoto, changamoto za mahusiano zipo kila sehemu, sio tu gym.
Yeah.
Gym vile vile, mbali na mtu kuwa na hofu, lakini gym ni sehemu pekee ambayo inatengeneza network ya maisha ya watu tofauti tofauti. Kuna mtu anakutana naye gym, pale pale gym kuna mtu anakwenda wanapata mke na mume mle ndani.
Yeah.
Lakini mbali na yote watu wanapeana connection za kazi mle ndani, kukutana mle mle gym. Sasa hii itakuwa ni chaguo la wewe na mpenzi wako kusema kwamba je, naenda gym kutafuta nini? Kama wewe unajitambua kama una mahusiano yako, watu wa gym watu wa kusumbua akili yako kabisa.
True.
Hususan mimi kama trainer sasa hivi najitegemea, nafanya personal training mara nyingi ya kutoka sana majumbani. Kabla sijakwenda kwenye nyumba ya mwanamke yeyote, kama nakwenda kumtrain mwanamke, akishanipigia simu mara ya kwanza, nikishakutana naye namwambia kabisa, hakikisha siku ambayo unakuja mume wako anajua kama kuna trainer atakuja kunitrain. Sintokuja nyumbani kwako kama mume wako hana taarifa ya mimi kuja nyumbani kwako. Nafanya hivyo kwa sababu ya kulinda heshima yako na kulinda heshima ya nyumba yako. Inaweza ikatokea mume wako akaja nyumbani akanikuta mimi pale ghafla hujampa taarifa, ikakuletea wewe shida. Hiyo ni nyumba. So na uwaga naangalia jambo la kwanza, mpe taarifa mume wako ajue kama kuna trainer atakuja, anakuja kuonana na mimi kwa mara ya kwanza, ndiye pia anione, anikubali, bwana njoo mtrain huyu mke wangu.
Yeah.
Kwa akishakubali endelea na process. Kwa hiyo pale akishaniona kwa na wacheni nyinyi mkubaliane, bwana aje au asije. Kwa kama nije pale pale atakubali, nitalipwa ada, nitaendelea na taratibu zangu.
Mhm.
Huwa siendi nyumbani kwa mwanamke yeyote kumtrain kabla sijaonana na mume wake, au kabla sijaonana na mume wake, au kuwasiliana naye, au kujua kama mume wake ana taarifa na ujio wangu pale. Yawezekana akawa yuko nje taarifa, na kwa hiyo apewe kwanza taarifa, nijiridhishe, ndio mimi nakwenda nyumbani kwa mtu kumtrain.
Yeah. Oh, that's nice.
Yeah.
Hiyo ni nzuri sana.
Yeah.
Na kwa upande wa mpenzi wako sasa, yeye anaichukuliaje wewe kwenda kwenye nyumba hizo za labda kuna watoto wa kike peke yake, maana kuna wengine ambao pia wako single.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Yeye anaikubali hiyo, anaenda nayo na flow au inakuwaje?
Mm. Mm. Ananisupport 100% kwa sababu ndo amenikuta na kazi hii.
Mm.
So 100% ananisupport. Yani 100%, 100% ananisupport.
We techniques za boxing unazo, najua kabisa kwa sababu tusha train mpaka boxing sana tu.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Na normally inakuwaga yani watu ambao wanafanyaga mazoezi au wakiwa watoto wa kiume, na sasa hivi kuna matatizo mengi ya msongo wa tuseme wa afya ya akili.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Unapogombana na mpenzi wako wewe huwa unafanya nini? Maana kuna mwingine anaweza akampiga mpenzi wake, kuna mwingine anamwambia tunakutia adabu kidogo, kwa hiyo anamtembezea hata kibao kimoja.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Wewe unafanya nini ukigombana na mpenzi wako, na ukizingatia sasa hivi hali ya hewa imeshabadilika?
Yeah. Mm.
Mm.
Mi kwanza mdhaifu sana.
Mhm.
Mi mdhaifu sana. Huwa napenda kutatua matatizo yangu kwenye nyumba kabla hayajawa makubwa. Yaani kutatua mimi sipendi stress. Yaani sipendi tabu za mahusiano kwa sababu vitu ambavyo mimi vinanipotezea muda wangu sana. Mimi napenda sana. Yaani napenda sana. Kwa hiyo nikipenda mapenzi waga yananitawala sana. Kwa hiyo huwa nachanganyikiwa. I'm telling pindi ambapo pale na kuwa labda mahusiano yangu yani na utofauti na mwenzangu ambaye nampenda, huwa napata stress. Kwa hiyo ili kuziondokana zile stress, napenda sana kujishusha kutaka kumaliza yale matatizo. Mimi mdhaifu sana yani kuna upande huu. Huwa siwezi kukaa na mwenzangu hatuongei.
Mhm.
Huwa inanitafuna, inanila. Kwa najaribu sana kutaka kumaliza yale matatizo yangu mapema kabla hatujafika mbali mimi akaniletea shida, kwa sababu yatanifanya nishindwe kufanya shughuli zangu na kuwa nachanganyikiwa.
Kwa hiyo huwa unajishusha tuseme.
Huwa najishusha sana wakati mwingine, napenda kumaliza matatizo yangu. Mimi mdhaifu sana. Sipendi karaha. Napenda sana kuwa free, kuwa na furaha muda mwingi sana, kwa sababu napenda kucheka. Kwa hiyo nikiwa nina matatizo hayo ya mahusiano yananikosesha amani ya moyo, kwa sababu ninachoamini kuna vitu viwili.
Mhm.
Kuna furaha na pia kuna amani ya moyo. Furaha mimi naweza nikawa nao muda wote, natembelea gari yangu, nakunywa juice, nakula ninachokitaka, nakwenda kulala sehemu nzuri. Hapo nina furaha. Lakini sasa Nakosa amani ya moyo. Amani ya moyo inaniumiza sana kwenye mahusiano. Amani ya moyo huwezi kuipata kama huna mahusiano mazuri.
Ni kweli.
Japokuwa utapata kila kitu, furaha na amani ya moyo ni vitu viwili tofauti. Furaha, amani ya moyo ndio inamfanya mtu ajiue hata kama alikuwa tajiri.
True.
Mtu akiwa tajiri, ujue huyu mtu ana furaha kwenye maisha yake, anaweza kupata chochote anachokitaka kwa wakati.
Yeah. Mhm.
Lakini akikosa amani ya moyo, anaweza akafanya maamuzi yoyote yale kwa sababu ya amani ya moyo.
Ni kweli.
So mimi napenda sana kuwa na amani ya moyo muda mwingi sana kwenye mahusiano yangu.
Hivi tumeona ni wengi sana wanaofanya mazoezi ni jamii, tuseme watoto tuseme wanawake ndio ambao wengi wamekuwa na focus ya kwenye mazoezi.
Yeah. Yeah. Mm.
Sijui kama na kwa upande wako pia unaiona picture namna hiyo, lakini kumekuwa kuna yani upande wa wanaume sio sana kama upande wa wanawake, na kama kukatishwa tamaa sana kwa upande wa wanaume kwamba we nenda, we ukifanya mazoezi we imetosha.
Mm. Mm.
Yani mimi na kitambi niko poa, wanasema kitambi kikiwepo ukiwa na hela kila kitu kiko sawa.
Mm. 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 Yeah.
Lakini je, madhara ya mtu ambaye hafanyi mazoezi kwa sababu ya magonjwa ni kitu gani cha kuzingatia?
Mm.
Ni nini afanye au umuhimu wa hayo mazoezi ukilingana na umri kwamba unakuwa umeshasogea?
Mm. Kwanza kabisa kuna upande wa mazoezi sasa hivi wanawake ndo wameamka sana kimazoezi.
Yeah.
Wanawake ndo wanaichukia sana miili yao, wanawake ndo wanajipenda sana, wanapenda sana afya ya miili yao kiukweli.
Mm.
Hata mimi pia kuna wanafunzi wangu wengi ambao nawatrain, nafanya nao personal training, wengi sana ni wanawake. Wanajali miili yao, wanajali afya zao, wanajichukia, wanapenda kuwa na mionekano mizuri. Wanawake ndio wengi, wafanya mazoezi wengi sana wanawake. Lakini vile vile mazoezi yana faida nyingi sana kwenye mwili wa binadamu, ambayo kwa haraka haraka nitaje, afu tutaona kwamba mtu yupo kwenye kategori gani, nikiwa na maana kwamba watu waweze kujua umuhimu wa mazoezi au faida ya mazoezi kwenye mwili wa binadamu. Kuna faida kadhaa za mazoezi kwenye mwili wa binadamu, ambao faida ya kwanza ya mazoezi ni kwamba kinga dhidi ya maradhi yasiyoambukizwa. Hii ni faida ya kwanza ya mazoezi. Lakini faida ya pili ya mazoezi, yanakupa muonekano mzuri kwa haraka haraka. Faida ya tatu ya mazoezi, yanakupa confidence, yanakufanya ujiamini zaidi. Faida ya nne ya mazoezi, yanakupa muunganiko wa akili na mwili kufanya kazi kwa pamoja. Ambapo faida ya tano ya mazoezi yanakupa appetite. Faida ya sita ya mazoezi yanakupa pumziko. Lakini faida ya saba ya mazoezi, creative thinking.
Mm.
Faida ya nane ya mazoezi yanakufanya ufanye maamuzi sahihi. Lakini sio tu maamuzi sahihi ya maisha yako, lakini vile vile yanakufanya ufanye maamuzi sahihi na kwa haraka zaidi. Hizo ndo faida kadhaa za mazoezi ambao wewe kama binadamu au kwenye maisha yako ya kila siku unatakiwa uzijue hizo faida, zitaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini vile vile kwa watu ambao wana umri mkubwa, hawa ni watu ambao wanakutana kuanzia miaka 35 au 40 na kuendelea. Hawa ni watu ambao mimi ningewashauri wafanye mazoezi sana kwa umri wao, kwa sababu hapa katikati wanakuwa na maradhi mengi sana, wanapata stroke.
Kuna ambao wanapata stroke sasa hivi, kila mahali unasikia fulani ana stroke, fulani imetokea hivi ghafla.
Ni kweli. Na mimi kwa uzuri nimeshawahi au namfundisha mtu ambaye amepata stroke, namfundisha yule mtu alikuwahi kufanya mazoezi.
Mm. Okay. Sijui ni mimi tu naanza kuzisikia hizo sana au zipo?
Si post, lakini kuna watu wengi ambao mimi na train si wa post kwa sababu ya status zao, hali zao za maisha, hawataki niwaweke.
Mm.
Lakini vile vile kuna mtu mwingine ambaye mimi pia namtrain ana tatizo la figo, figo moja.
Oh.
Huyo mtu ambaye mwenye matatizo ya figo anashauriwa afanye mazoezi sana,
Ili mwili uchemke, anywe maji na aweze kusweat.
uchemke, lakini anywe maji mengi. Perfect kabisa.
Okay.
Kwa hiyo mtu mimi namtrain, lakini sasa huyo mtu ambaye mwenye matatizo hayo ya maradhi maradhi ana mazoezi yake ambayo anatakiwa ayafanye kulingana na aina ya ugonjwa wake.
Mm.
Sio, ushanielewa? Ndio pale ninapokuja kumtrain mtu kulingana na aina ya mwili wake, unamtrain mtu vipi? Kwa umri huo wa watu wazima kidogo wanashauriwa sana wafanye mazoezi na wana mazoezi yao ya kufanya kulingana na umri wao. Kwa nawashauri watu wenye umri mkubwa, jitahidini sana mfanye mazoezi, lakini vile vile msiache kutafuta matrainer wazuri ambao wataweza kuwasimamieni vizuri na mkapata matokeo mazuri ya miili yenu na afya zenu pia.
Mm. Sema wakutafute, sio watafute trainer mzuri, lakini kuna moja la msingi sana, ili wewe na mwenza wako muweze kukaa sawa na mechi ziwe zinachezwa vizuri, watu mkiwa mna Nguvu za kutosha vizuri na muweze kufurahia.
Yeah. Yeah. Mm.
Ndio vitu kama hivyo kwamba mazoezi lazima yawepo ili mechi ziweze kuchezwa vizuri.
Yeah. Yeah.
Mi naitwa Tira, hii hapa ni The XO Show. Asante sana kwa Raska Zone Production, asante sana kwa Johnny Madevu. I say mmekuwa amazing sana. The XO inaendelea kusonga kwa sababu niko na watu kama nyinyi hivyo, inakuwa amazing sana. Lakini pia shout outs ziende kwa Denzel the trainer, trainer wa Ali Kiba na familia nzima, lakini pia kama ukimhitaji unaweza kumpata pia kupitia handle yake hii hapa pamoja na namba yake ya simu.
Yeah. Yes. Yeah.